Urusi na Iran sasa zimeamua kukaa meza moja na kushirikiana katika kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi katika nchi hizo mbili. Shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran zimeimarisha ushirikiano wao ili kukabiliana na athari za vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi kwa mataifa hayo, na ni kutokana pia na kufuatia kwa mpasuko unaozidi kuongezeka. Russia na Iran hivi karibuni zimewekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi. Kwa upande wa Urusi ni kutokana na vita vyake vinavyoendelea huko nchini Ukraine, lakini kwa upande wa Iran ni kutokana na kuipa vifaa ama makombora ya kivita nchi ya Urusi ambayo yanatumika huko nchini Ukraine pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Urusi na Iran hivi karibuni zimeimarisha uhusiano wao wa kisiasa na kiuchumi katika kukabiliana na vikwazo vya Marekani. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian aliyasema hayo katika hotuba yake alipokutana na mgeni rasmi, katibu wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi Sergei Shoigu. Alibainisha kuwa imekuwa ni wajibu kwa nchi hizo mbili kuimarisha ushirikiano kati ya Teheran na Moscow ili kupunguza athari za vikwazo vya Magharibi na hatua zisizo za haki zilizowekwa kwa mataifa yote mawili. Kiongozi wa Iran ambaye alisisitiza usuli wa uhusiano wa kujenga kati ya Iran na Russia alisema uhusiano wa pande mbili utaendelezwa kwa njia ya kudumu, endelevu na ya kudumu zaidi, kulingana na taarifa kwenye tovuti ya ofisi yake. Alithibitisha kuwa utawala wake umejitolea kuendeleza ushirikiano na kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa upande wa Sergei Shoigu, aliwasilisha ujumbe kutoka kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin akithibitisha kwamba msimamo wa Moscow kuhusu ushirikiano na Iran katika masuala ya kikanda bado haujabadilika. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba mapema siku hiyo Bwana Shoigu alikutana na katibu wa Baraza la Usalama, Baraza Kuu la Usalama la Kitaifa la Iran, Ali Ahmadian, ili kupitia upya makubaliano kati ya nchi hizo mbili. Marekani na washirika wake wa Magharibi wameiwekea Iran vikwazo vingi kutokana na mpango wake wa nyuklia. Mara nyingi nchi za Magharibi zimekuwa zikishutumu Iran kwa kupanga njama za kuyumbisha Mashariki ya Kati kwa kutumia washirika wake, hasa katika vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas huko katika ukanda wa Gaza. Na dhidi ya Urusi, Marekani na washirika wake wa NATO wamepiga vikwazo mbalimbali kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na vita vya kuua vilivyoibua ambavyo vimesababisha hasara kubwa na mali kwa pande zote mbili. Kadhalika, nchi hizo za Magharibi ambazo zimeweka vikwazo kwa nchi hizo za Urusi na Iran zimekuwa zikitoa silaha kwa nchi ya Ukraine, lakini nazo pia zimeingia katika hasara kubwa za kiuchumi kutokana na nchi hizo kwanza kuiwekea Urusi vikwazo ambavyo ni pamoja na uuzaji wa mafuta na bidhaa zingine. Lakini ikumbukwe kwamba baadhi ya bidhaa muhimu, kwa mfano mafuta na gesi, vilikuwa ni muhimu kwao, na hii imesababisha kuyumba kwa uchumi wao wakati huu wa vita vikiwa vinaendelea. Hata hivyo, kwa upande wa Iran, mataifa ya Magharibi yametazama sheria za kimataifa za masuala ya nishati hasa za nyuklia, na Iran imekuwa ikirutubisha nyuklia na imeendelea kuwa na vinu vingi vya nyuklia, jambo ambalo nchi za Magharibi zimeona ni bora kuiwekea vikwazo nchi hiyo. Katika siku za hivi karibuni, Iran imeshutumiwa na nchi za Magharibi kwamba inapeleka makombora ya masafa marefu nchini Urusi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba siku ya Jumatano mlipuko uliotokea katika ghala la silaha la Urusi ni miongoni mwa silaha kutoka nchini Iran zimeripuliwa katika eneo hilo. Hizi ni taarifa kutoka vyombo vya habari vya Magharibi ambazo zinaeleza hayo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Iran iliyowekewa vikwazo vingi na nchi za Magharibi imeona njia pekee ya kujisaidia kukuza uchumi wake na kuimarika zaidi ni kushirikiana na nchi nyingine iliyowekewa vikwazo, nchi ya Urusi. Hata hivyo, Iran imejifunza mengi kwa Urusi wakati ikiendelea na vita na wakati ikiwa imewekewa vikwazo, bado uchumi wake umeimarika, na hivyo imeona kushirikiana na Urusi ni kuimarisha pia uchumi Kwa kupeana nyenzo, lakini pia kwa miradi mbalimbali ambayo itaimarisha uchumi wa mataifa yote mawili. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.